Bora waliokuwa nao kina Nangu, kina Faume pamoja na Suleiman, unafikiri kwenye hizo timu kubwa wanaweza kuleta ushindani mkubwa na akisema tumetoka JKT na wakafanya vizuri pia huko?
Ni wachezaji wazuri sana tu katika ushindani wa Simba na Yanga. Hawa wanaweza wakaleta changamoto katika timu kubwa unazozijua katika bara hili la Afrika.
Zungumzia hapo mfano golikipa wa JKT Tanzania Suleiman Ayubu au Ayubu Suleiman, golikipa wa timu ya taifa, inasemekana kwamba tayari ameshamalizana na Simba, kwa hiyo kila kitu kiko sawa sawa hapo, una kitu tena cha kukwepa Masau Bwire?
Uhalisia katika hayo uliyoyasema, pengine hatutakuwa nao kwa kipindi hiki, watakwenda kutazama changamoto sehemu nyingine.
Ndio.
Si siku nyingi tutakuwa tunalifanya hilo kwa ukamilifu. Na usajili tulioufanya mwaka huu ni usajili wa kutisha. Tunahitaji watu wachapwe kweli kweli na wazalendo JKT. Lengo letu ni kuleta ushindani wa hali ya juu. Malengo yetu ambayo tumekuwa tukijipangia pengine tunashindwa kuyafikia kwa sababu fulani fulani, hatuhitaji itokee tena katika msimu huu tunaokwenda kuanza. Kwema za huko,
Au kukwema kabisa, mnaendeleaje huko?
Mungu mwema bwana.
JKT Tanzania wanasemaje?
Hatujambo.
Nimekupigia Masau Bwire, nataka nifahamu sasa hivi dirisha la usajili mshafunguliwa. Kwa upande hapo wa JKT Tanzania, nini ambacho kinaendelea mpaka sasa kuelekea kwenye ligi msimu ujao 2025-26?
Ya kwanza mimi nishukuru, kila kitu kiko vizuri, kila kitu kiko sawa. Usajili kwa 99% sisi tulianza mapema, tumekamilisha. Tunasubiri tu kwa utaratibu na mifumo tuliyojiwekea kutangaza ni akina nani tumewasajili, ni akina nani tulikuwa nao, pengine hatutakuwa nao kwa kipindi hiki, watakwenda kutazama changamoto sehemu nyingine, na si siku nyingi tutakuwa tunalifanya hilo kwa ukamilifu. Na usajili tulioufanya mwaka huu ni usajili wa kutisha. Tunahitaji watu wachapwe kweli kweli na wazalendo JKT. Lengo letu ni kuleta ushindani wa hali ya juu. Malengo yetu ambayo tumekuwa tukijipangia pengine tunashindwa kuyafikia kwa sababu fulani fulani, hatuhitaji itokee tena katika msimu huu tunaokwenda kuanza. Tunalenga inapokuwa inatafutwa timu ya taifa, Taifa Stars, basi wasipate shida wa Tanzania.
Ndio.
Wanaofanya kuwachagua wachezaji wasihangaike, watazame tu kuliko JKT Tanzania, na pengine nusu ya wachezaji watoke katika kikosi chetu. Lengo letu ni hilo, na tuna imani kabisa kabisa kwamba haya tunayoyafanya hayo yanakwenda kufanyika. Kwa hiyo ndugu yangu Lugano na Watanzania wanaonisikiliza kwa sasa, kwa upande wa usajili bwana, sisi tumemaliza na tumesajili si kitoto, tumesajili kweli kweli.
Ndio. Unaposema si kitoto, unamaanisha nini Masau Bwire?
Pengine namaanisha tumesajili wachezaji wenye viwango na uwezo wa hali ya juu. Watakapowasikia Watanzania, na hata wewe siku ukisikia sasa na watangaza nazungumza na ninyi kwamba hawa ndio wachezaji wetu, pengine utakuwa shahidi wa kwanza kunaambia hakika ulisema kwamba hamjasajili kitoto, umesajili kweli kweli, usajili ambao utatisha, usajili ambao utaogopesha watu, usajili ambao kila mmoja atasema hawa watu wanalo walilonalo, pengine wanahitaji litimie mwaka huu.
Usajili huo ambao unausema ni ule wa ambao unaenda kuzibomoa timu kubwa kwa wachezaji ambao kwao hawataki, ndio mnaenda kuwachukua nyie?
Sisi huwa si watu wa hivyo, tufuatilie tu utajua. Sisi
Manake najua pale Simba na Yanga lazima mnaenda kuchukua wachezaji.
hatunaga huruka hiyo sisi. Sisi tunatafuta wachezaji, hao waje watafute kwetu. Tuna jicho la ziada la kuona wale ambao hawajaonwa na huwa hawaonwi. Tukishawaona sisi, wengine hao ndo waone kupitia sisi. Ndicho hicho tulichofanya. Tunaleta watu wapya kabisa ambao pengine watu wakiwaona wanasema hawa jamaa walitazama kweli, wana jicho la ziada katika kuwatazama wachezaji wenye uwezo, na vipaji katika kucheza mpira. Kwa hiyo hatuchukui bwana mtu ambaye ameachwa pengine uwezo wake hivyo hivyo. Sisi hatuko hivyo Lugano, tunasajili watu bwana, tunasajili wachezaji, si tuchukue wachezaji ambao wameachwa.
Na vipi, kuna mchakato wote ambao unazungumzwa? Manake kikubwa kinachozungumzwa ni JKT Tanzania kwenda kubomolewa pia, ukiachana na kwamba kuna wachezaji ambao mtawaacha, kuna wachezaji ambao wanakuja kubomolewa hapa, akiwepo golikipa Yakubu Suleimani, Wilson Nangu pamoja na Karimu Mfaume ambaye anacheza upande wa beki ya kulia, bila shaka kushoto, beki ya kushoto Mfaume. Hilo likoje?
Ndo sababu nikatangulia kukuambia kwamba sisi huwa tuna jicho la kutazama. Sisi hatuchukui wachezaji walioachwa, tunachukua wachezaji hao wengine waone kupitia sisi kwamba pale JKT kuna wachezaji mbona balaa, tukiwa nao hawa watatufikisha mbali. Ndicho hicho tunachokitafuta sisi. Lakini mimi niseme tu kwamba kwa hali tulionayo kwa sasa, hali zote unazozifahamu katika masuala ya soka, si rahisi sisi kubomolewa kirahisi.
Ndio.
Lakini pia huwa si wang'ang'anizi wa kung'ang'ania mchezaji anapotaka kwenda kutafuta changamoto sehemu nyingine. Watu wakiwahitaji wakaja, tukakubaliana, wakatoa mpunga tutakaohitaji, mchezaji akaridhia. Sisi huwa hatuna roho ngumu na mbaya ya kubana wachezaji kiasi hicho. Lakini nikueleze tu kwamba mengine pengine yatakuwa ni maneno tu ambayo yanasikika na kuzungumzwa. Uhalisia katika hayo uliyoyasema, yasema hayapo au yapo, ila uhalisia, subiri siku tutakapowatangaza wachezaji wetu.
Ndio.
Tutakapowatangaza wachezaji wetu kwamba hawa ndio tuliowasajili, hawa tulikuwa nao tunaendelea nao, na hawa tulikuwa nao lakini wanakwenda kujaribu changamoto sehemu nyingine. Swali lako hilo ndipo litakapojibika. Lakini mimi niwaeleze tu Watanzania, kwa wachezaji ambao tunawahitaji na bado tuna dhamira nao, sidhani kama wanaweza wakaondoka kirahisi kama watu wanavyofikiria. Sisi
Mfano unazungumzia hapo, mfano golikipa wa JKT Tanzania Suleiman Ayubu au Ayubu Suleiman, golikipa wa timu ya taifa, inasemekana kwamba tayari ameshamalizana na Simba, kwa hiyo kila kitu kiko sawa sawa hapo, una kitu tena cha kukwepa Masau Bwire?
Anaitwa Yakubu Suleiman Ali.
Ndio.
Subiri siku nikitaja, hapo ndo utajua kwamba kipi ni kipi, ameenda hajaenda na itakuweje.
Lakini kwa upande wako unafikiri kwa kiwango alichokuwa nacho, kwa kiwango alicho,
Sisi Lugano tuna mifumo yetu.
ndio.
JKT Tanzania si roporopo. Sisi tuna mifumo ya kutangaza wachezaji kwa ujumla wake, na tunapotangaza hilo ndilo linalokuwa na ndivyo ilivyo. Si watu wa kuanza kuwalaghai wapenzi, wadau na mashabiki wetu kwamba tuko na fulani, tutakuwa na fulani, alafu siku inafika huyo tuliyesema tutakuwa naye hatunaye, huyo tuliyesema kwamba hatutakuwa naye tunaye. Kwa hiyo sisi tunahitaji kutangaza kitu ambacho ni sahihi na kimeshafanyika, kila kitu kimekamilika. Nimesema siku si nyingi tutawataja wachezaji tuliowasajili, tutawataja wachezaji ambao tumebaki nao, tutawataja wachezaji ambao wanakwenda kujaribu changamoto maeneo mengine. Kwa hiyo siku hizo haziko mbali, ni siku
Lakini kwa umbali Masau Bwire, kwa umbali ambao unausema huo huo, kipindi hiki ambacho Simba wanahitaji wachezaji wa ndani wenye ubora, Wilson Nangu anazungumzwa kwa nafasi ya beki wa kati na beki wa mbavuni kwa maana ya Karimu Mfaume, mmoja kati ya vijana ambao wanaonyesha ukubwa na ubora sana. Wanasemekana kwamba tayari mambo yashaisha pale Msimbazi. Nyie mko tayari kutangaza kwa sasa kwamba watu hao watatu au wengine zaidi wameshaondoka?
subira ya vuta heri.
Subira ya vuta heri. Mimi ni kusihi Bwana Lugano na Watanzania wenye hamu ya kutaka kujua ukweli wa hili wavute subira kidogo, siku mbili tatu hizi mimi nitakuwa hewani kudadafua ni nini kipo katika hayo yanayozungumzwa.
Ndio.
Kwa hiyo wawe wavumilivu, wawe wavumilivu, wamegonga hodi au hawajagonga, siku hiyo ndiyo itakapofahamika kwamba kipi ni kipi katika hao wachezaji uliowataja, akiwemo kipa ambaye kwa sasa ndiye kipa tegemezi kwa timu ya taifa, Taifa Stars, Yakub Suleiman Ali golikipa hatari sana, machachari, asiyefungika kirahisi.
Lakini Simba amegonga hodi. Simba amegonga hodi. Ndio.
Sasa tuvute subira yote haya, au kina Nangu wanaozungumzwa hao, yote hayo tusubiri, tuyape muda, muda si mrefu. Mimi nitaweka hadharani kila kitu kikoje ndani ya timu yetu ya JKT Tanzania.
Sawa, lakini pia hata kama endapo kama watabaki, unaona mfano wakienda kwenye timu kubwa Simba na Yanga wanaweza kushindana kwa wachezaji ambao tumewataja hapo kwa ubora waliokuwa nao.
Na
Kwa ubora waliokuwa nao kina Nangu, kina Mfaume pamoja na Suleiman, unafikiri kwenye hizo timu kubwa wanaweza kuleta ushindani mkubwa na akisema tumetoka JKT na wakafanya vizuri pia huko?
ni wachezaji wazuri sana tu katika ushindani wa Simba na Yanga. Hawa wanaweza wakaleta changamoto katika timu kubwa unazozijua katika bara hili la Afrika. Wanao uwezo na wanaweza wakacheza popote kwa sasa kwa uwezo na wakakubalika katika timu yote ile, iwe Ahly ya Misri, iwe sijui yani timu yoyote ambayo unaijua wewe kwamba wako vizuri katika bara hili la Afrika kwa ubora. Hawa vijana wanaweza wakacheza na watu wakasema walikuwa wapi, mbona walicheleweshwa? Wanaweza sana vijana, ndio sababu wameanza kuzungumza zungumza huko kwamba wanakwenda timu fulani, wamechukuliwa timu fulani. Haya yote ni kuthibitisha kwamba ni bora. Wanatisha sijui kama nini kitu wewe mwenyewe unaogopa na pengine kukimbia kwa haraka. Ndivyo walivyo hawa vijana.
Kwa hiyo mtakuwa tayari kuwatakia kila laheri.
Na
Ikitokea mtawatajia neno kwa heri, tunawatakia kila laheri.
usilazimishe kusema, yataka kukisema kwa sasa.
Ndio.
Nadhani nipe siku mbili, mimi nitakuwa naeleza nini kipo kwa vijana hawa, nini kipo kwa JKT Tanzania, wapo au hawapo, na kama wapo wapo katika hali ya namna gani, kama hawapo hawapoje na wanaenda wapi. Kwa hiyo hilo lote lipeni uvumilivu,